Saa ya Ufunuo.
Nani ni nesi kwenu au ni mwalimu? Eh?
Babangu. Ndio.
Babako ni nani?
Babangu ni lecturer chuo cha sayansi na teknolojia MUST.
Sijazungumzia lecturer.
Ni mwalimu.
Nimezungumzia habari ya nurse. Na nimezungumzia habari ya umenijibu kwa maana ya lecturer mwalimu.
Mwalimu.
All right.
Ndio.
Chuo gani?
Chuo cha sayansi na teknolojia MUST.
Okay, kuna roho ambayo imeivaa familia ya kwenu kupitia huyo lecturer. Hiyo roho imeingia, imeshika familia kwa maana ya progress za familia, lakini jingine ni afya.
Ni kweli nabii. Ni kweli.
Eh?
Nisaidie nabii, ni kweli.
Hakuna kinachosogea, hakuna kinachoenda. Baba ni babako ni nani?
Babangu mzazi.
Ni babako mzazi.
Ndio.
Hiyo roho ingemtoka babako, tungekuwa tunazungumzia story nyingine kama za kina Mwakyembe na za watu wengine.
Ni kweli nabii, unachoongea ni kweli kabisa, ni kweli serious.
Eh?
Kweli.
Kwa sababu huyu ni mwanafunzi alitengeneza attack ya kiroho kwa sababu huyu mwanafunzi alikuwa anaenda kuzimu. Sasa alipoenda kuzimu akapewa mkakati wa kuvuruga, yani kuvuruga wanaume. Kuvuruga wanaume, awe ni mwalimu, awe ni mwanafunzi, awe ni nani, awe ni nani, awe ni nani, awe ni nani. Ni long time. Then sasa hivi ndio mna experience hicho kitu ambacho kimefanyika zaidi ya miaka kuanzia mwaka 2000 ndio hicho kitu kilifanyika.
Kweli nabii, nisaidie.
Kuanzia mwaka 2000 ndio hicho kitu kilifanyika.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Sasa hivi mnasogea kama vile hamsogei. Mnafanya vitu haviendi. Mna mipango mizuri haimachui.
Kweli nabii nisaidie.
Kazi ya mipango yenu ni kumeza fedha na sio kutoa faida.
Ni kweli nabii. Kweli nabii nisaidie.
It's a lot of money zimepotea na hakuna, you have nothing now. Nipo mpaka nyumbani kwenu sasa hizi. Ninapozungumza nanyi nipo nyumbani kwenu Mbeya. Na huyu dada sasa huyu mdada amemaliza wakamvika cheo. Sasa hivi yupo Mabatini. Eneo kama nenda forest. Wewe na nyinyi mnakaa wapi Mbeya?
Nyumba yetu ipo moja ndio Sistila kule Mbeya.
Sistila.
Ndio.
Unajua eneo linaloitwa forest?
Ndio nalijua kweli nabii.
Eh?
Ni kweli naifahamu.
Unakuja eneo linaloitwa forest. Forest iko wapi?
Forest kule kule Mbeya.
Ipo huko Mbeya, iko Mbeya.
Ndio nabii.
Eh?
Ndio ni kweli, ndio.
Ipo Mbeya. Okay. Huyu mdada ndo nakokaa huko forest.
Ni naye babangu naye nimekuja.
Babako naye hapa?
Huyu hapa babangu.
Simama. Wewe ndo babake wa huyu mzee? Wa huyu mtoto?
Ndio nabii, ndio nabii.
Umeelewa ninachokizungumzia?
Nimeelewa nabii.
Umekisikia ninachokisema? No, now speak as a lecturer.
Nimekisikia nabii. Yeah.
Speak as a lecturer, msomi. Umeenda kwa prophet.
Yeah.
Sasa nataka unijibu kisomi. Nimezungumzia ipo failure kwenye maisha ya kwenu.
Ndio nabii.
Na hii roho imetokea kwa mwanafunzi ambao ushakumhudumia muda mrefu sana. Aliingiza attack, sio kwako peke yako. So ukifuatilia watu wote ambao wana level mlioanza nao kazi, ambao mlifanya nao chuo kimoja, wote mna same life, mna experience maisha haya mamoja, hakuna aliyemzidi mwenzie.
Ndio nabii. Ndio nabii. Ndio nabii. Ni kweli nabii.
Kama amemzidi mwenzie ni kidogo sana, kwa sababu ni hii attack ya huyu mdada aliifanya wakati alipokuwa hapo.
Ni kweli nabii. Ni kweli. Ni kweli nabii.
Kwa hakuna mtu anaweza akamcheka mwenzie.
Hakuna.
Hayupo anaweza kumcheka mwenzie.
Hakuna.
Sana sana ni hao waliokuja sasa hivi ambao ndio nakuta wanaenda. Mpaka mnajiuliza sisi ni mabox au sisi ni nini?
Ni kweli nabii.
Wakati nyinyi ndio wenyeji kazini na mnaijua kazi na mnajua kila kitu. Lakini nothing, nothing, nothing empty.
Na ni zero.
Ni zero. Hey. Listen to me, lecturer, today it's your day.
Thank you very much.
My God.
Thank you very much, Prophet.
My God.
Asante Prophet.
Huyu mzee kama hilo isingemwingia leo, huyu angekuwa anakaa meza moja na kina Mwakyembe, angekuwa anakaa meza moja na kina na. Kwa sababu naona kuna connection kati yako wewe na Mwakyembe.
Amen.
I don't know, someone is Mwakyembe.
Amen.
Eh?
Ni kweli, ni kweli nabii. Ni kweli.
Sasa I'm going naenda kuinyanyua hii familia. Mungu ananiambia naenda kuilipa faida kwanza, fidia. Leo sasa imesimamisha maisha, imesimamisha uchumi, saizi imeingia sasa kwa watoto. Imeingia kwa watoto sasa.
Watoto wanakuwa wanaanza vizuri, wanakuwa wana stuck somewhere.
Ni kweli unachoongea ni kweli.
No,
Ni kweli. Hatuendelei. Ni kweli. Ni kweli hatuendelei.
Nipo kwa watoto 1 2 3 4 5 6 karapaza manda.
Kweli.
Sasa mbaya zaidi watu wanamnyoshea vidole, sini lecture, sini lecture, sini lecture, kafilisika, sio hivyo, wala eleweki. Baba, kabla hujarudi chini ya jua, hujarudi chini ya ardhi, my God anakwenda kuweka fedha sawasawa na watoto wako wote unaowajua wewe chini ya jua.
Amen. Amen nabii. Asante prophet. Thank you very much prophet.
Asante, asante. Asante, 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 asante.
Asante prophet.
Asante sana. Asante.
Haiwezekani watoto hawa wago. Sijajua ni mwanamke gani namuona nyumbani kwenu ana kama pressure. Don't know. Sijui ni nani. Shanga dada zako wako wapi?
Huyu mwenye pressure ni mke wangu mwenyewe.
Mwenye pressure na mke wako.
Ndio.
Yeye namuona na pressure. Na moyo upande mmoja umeanza kufunguka kiasi kwamba hata sasa hivi dawa zinakuwa haziwezi tena kufanya kazi.
Mbona?
Hazimsaidii.
Hazimsaidii. Naona hicho kitu. Sababu dawa sasa zimeshazoea mwili, zimeshazoea kila kitu. But all out. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe.
Amen.
Mungu anabadilisha moyo.
Amina.
After 5 minutes kutoka saizi, call back your wife home.
Amina. Ndio. Ndio.
Alafu mwambie how do you feel?
Asante.
Atakwambia I'm very good. Yuko wapi?
Yupo hapa.
Yuko wapi? Come. Njoo. Can I prophesy somebody? Mama, after 5 minutes moyo wako utakuwa ventiliko za wenyewe wanasema kuna ventiliko na venusi sijui na kitu gani, vyote vya madaktari vinakwenda kukaa sawa sawa, kwa sababu hupewi tena moyo wa madaktari, unapewa moyo wa Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Gaduza, Jehova Chikopokopo, the Lord who can specialize kwenye impossibles.
Amen. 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 Amen.
Mama, Mungu akubariki sana. Umemvumilia sana huyu mzee, umemvumilia sana, umembeba, umekuwa kama vile ndio mbeba maombi, huchoki kuomba.
Amen. Amen. Nashukuru na
Ndaga fijo, ndaga
kweli
Kweli.
fijo na maloli
asante nabii.
Amenibeba sana.
na
Ni kweli amenibeba katika maisha yangu.
Tayari Mungu ameshamvika taji, naziona ameshamvika taji mke wako, ni prayer warrior, amekubeba,
Amen.
Amen.
amekuvumilia.
Amen.
Maana kuna watu ambao unajua, kuna watu ambao wengine wana maombi, wengine walikuwa wanafanya maombi kanisani kwa ajili ya kuachanisha wewe na mke wako, muachane kabisa.
Kweli nabii. Kweli nabii.
Yaani watu wamefanya, tuone sasa kama ataka. In the name of Jesus.
Ni kweli nabii.
In the name of Jesus. Yaani kwamba watu wanafanya maombi ili wewe na huyu muachane.
Ni kweli nabii. Kweli baba.
Why?
Yamefanyika.
Kwa sababu wanaona kama huyu mzee
Kweli.
wewe ukikaa na huyu mzee unamsaidia huyu mzee, namba moja. Namba mbili, wanataka huyu mzee aibike.
Ni kweli. Ni kweli unayoyaongea, kwa sababu hata alivyoumwa hamna aliyenipa msaada, waliniachia peke yangu.
Yeah. Sasa kuumwa waliumwa watu wote wenye hiyo shule. Huyu aliumwa kivyake vyake na wengine nao waliumwa kivyake vyao, magonjwa tofauti.
Ndio, ndio.
Hakuna aliye salama katika wale wengine na hilo. Wote waliumwa katika muda tofauti tofauti, isipokuwa magonjwa ndio yalikuwa tofauti.
Ndio.
Wow.
Lakini wote wenye hilo waliofanya na huyu mzee wote waliumwa.
Kweli nabii unao. Ni kweli.
Ni kweli.
Wote walipata malori na matikitiki, wote.
Ni kweli.
Lakini nataka kama mmetoka Mbeya,
Ndio.
nataka niwahudumie katika standard, kwa sababu tunafungua Shiloh International Ministry Mbeya.
Kweli nabii.
Yeah. Yes, Mungu anabadilisha mfumo wako wa kibofu.
Amina. Ni tatizo kubwa.
Kweli nabii. Kweli. Ni
Ni tatizo kubwa ninalo.
Yes, naona Mungu anapachika kibofu kipya, anapachika injection mpya, anapachika kila kitu kipya. Baba, you are free from now.
Hakuna kibofu cha mkojo, hakuna kibofu chochote, kila kitu kimekaa na Mungu anakwenda kupatia ngozi ya mtoto kabisa.
Amina. Amen, Prophet. Asante Prophet.
Unakwenda kurudi kwenye kazi vizuri, utafanya tena kwa upya na utakwenda kuona watoto wako wakimachua.
Asante Prophet. Asante Prophet. Asante Prophet.
Ah, somebody, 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 somebody.
Asante Prophet. Thank you very much, Prophet.
Nani anaitwa Stanley? Stanley, you brother. Who is Stanley?
Stanley ni rafiki yangu ambaye nilisoma naye shule ya sekondari.
Ulisoma naye shule ya sekondari.
Ndio.
Unajua yuko wapi sasa?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Sasa hivi wewe umefikisha form ngapi?
Mimi nimeishia form 4 na wala siwezi kuendelea.
Unaweza kuendelea.
Yeah.
War out.
Ndio.
Stanley sasa hivi anafanya kazi kwenye nyumba ya Umoja wa Ulaya, Dar es Salaam. Na anakutafuta, eh?
It's true, na mimi niko nasomea kozi hiyo na nini nacho lakini kaacha kabisa.
Eh?
It's true, kweli.
Eh? Hey! Are you there? Yani huyu amejituni, alikuwa anataka kunikorofisha mwanzoni. Sasa kajituni, anapokea prophecy kama vile maji yanaingia kwenye pango. Utaunganika na huyu mtu. Nenda kama kaanze kasomee certificate au diploma something kwa muda mchache.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu Stanley atakuunganisha anapofanya hii kazi ofisini kwake.
Ndio. Thank you. Asante nabii.
Utakaa hapo.
Asante nabii.
Utakaa hapo. Unajua kwa nini ulifeli?
Ndio.
Ulifeli kwa sababu kulikuwa kuna msichana mmoja namuona.
Ndio nabii.
Eh?
Ndio nabii.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Unachoongea ni kweli.
Babako unasemaje?
Unayosema prophet ni kweli kabisa. Ndio aliyemchanganya akashindwa hata shule.
Ndio namueleza kwa sababu bado huyo msichana yumo humu ndani. Bado yumo huko ndani. Kwa sababu hata ukikaa you feel in love with her.
True.
Eh?
It's true.
You feel you hotly lovely.
Yeah, it's true.
Mahabati na makabati. Nataka niondoe haya mahaba.
Ndio.
Nitakurudishia siku za baadaye.
Kweli nashukuru.
Lakini at least kwa miaka miwili.
Asante nabii.
No, unajua.
Msaidie huyu mtoto.
Namuona eh?
Nabii, msaidie mtoto kwa kweli. He is very bright, but he was confused by that girl.
I know. Yes, I know.
Yeah.
I know. Even now unavyozungumza na bado yupo hotly. Yaani ndani kupo hot. So kwenye hot pot kupo hot. Yupo very confused. Yupo very confused.
Ni kweli unacho.
But all out. Na iondoa hiyo roho kwanza ya kuwa loved loved sasa.
Ni kweli.
Nataka nikurudishie roho ya bright. Even though kuna 1 2 3 4 5.
More than that. Thank
Nakwenda kuombea sasa, namba moja, brother, na uende ukasome kidogo, uunganike kwanza na huyu mtu.
you. Thank you. Asante.
Yaani kusoma kwako ni kwa ajili ya kuunganika na huyu mtu.
Ndio, asante.
Then baada ya kusoma kuunganika na huyu mtu, nataka nikupeleke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka kuisafisha familia ya babako kwa sababu watu wengi wanaicheka kuhusu watoto.
Asante. Ni kweli. Ni kweli unachoongea.
Umenielewa? Nataka niisafishe. Kwa hiyo wewe utaenda utasoma, maliza, ukishamaliza utaunganika na huyu mtu kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio, asante.
Utakapoenda kufanya kwa huyu Stanley, kuna mwanamke mmoja anaitwa Brigita.
Ndio, asante.
Anaitwa Brigita, ni mzungu. Atakubeba kutoka hapo, atakupeleka Ulaya kwa sababu sioni unakaa hapa.
Asante nabii. Asante nabii.
Sio nakaa. Actually familia ya babako ni kwa sababu hata walivyozaliwa kwao ni shetani aliwavuruga tangu hata ukiwa kwenye familia ya kwao, kwenye shina la kwao. Lakini you people, you are very clever.
You are quite right, Prophet.
Sa kweli kweli unaoongea.
You are very clever.
You are quite right.
Kweli.
Nipo kwenye kaburi saa hizi, nipo kwenye kaburi la babako wewe mzee. Na la babu yako wewe mzee. You people, you are chosen, you are very clever. But satani kipaa. Hasa na ideliver hii familia yote, wajomba, mashangazi, wajukuu, mpaka wote.
Asante Prophet. Amina.
Leo nikigusa mikono juu yenu, mpaka ambao hawajaja hapa nyumbani kwenu, mpaka kuku zinakwenda kuona leo kuna salvation imeingia humu ndani, mpaka panya wanajua kuna wokovu umeingia humu ndani, mpaka jogoo.
Mkesha wa Pasaka, Nabii Frenki Julius Kilawa kutoka Shiloh International Ministry Tanga atafanya mkutano mkubwa wa kinabii jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ni siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2015 utakaokwenda kwa jina la Prophetic Night Passover kwa ajili ya kuombea taifa na viongozi wake. Atatoa unabii kwa mtu mmoja mmoja, na pia kutakuwa na uponyaji wa magonjwa sugu kama vile ukimwi, presha, kisukari, kansa. Mabubu atasema, viwete watatembea
Nimepimwa mwaka 2001 nikakuta nina virusi vya ukimwi. Nikarudia tena mwaka 2002 nikakuta ninavyo. Nikamwoa mrembo mwingine mzuri ambaye naye alikuwa mwathirika mwenzangu. Na mtumishi wa Mungu aliposema kwamba wale walioathirika wamejiona wapite mbele, tukapita mbele pale. Leo nimepimwa hapa. Nikwambie hivi, nilivyopimwa nikaona I'm negative with my wife.
na mengine mengi yaliyoshindikana kwa uwezo wa mwanadamu wa kawaida. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, wote mnakaribishwa.
Alright. Acha nimalize kwanza kuprofesai. Mama, nataka nikusaidie.
Sawa baba.
Upo tayari nikusaidie?
Ndio.
Upo tayari nikusaidie? Nyuma ya mgongo wako umetoboka. Sasa nyuma ya mgongo wako umetoboka. Na huu mgongo haujatoboka, unaumwa. Ni mgongo uliotoboka nyuma yako unaleta vitu vitano. Namba moja, umetoboka mgongo ili fedha zako zote unazozipokea mbele zinapitiliza, zinaenda nyuma. Halafu kinachoingia baada ya kutoa fedha, wangapi wanajua ATM? ATM si unaingiza chini, vup, unabonyeza kwe kwe kwe, inatoka hela, si ndio? Alafu ndo baadaye inatoka sijui ndo kadi ndo kitu gani. Sasa wewe mgongo wako upo kama ATM. Kwamba hela zote za mbele zinatoka nyuma, then baadaye pale zilipotoka hela unabadilishiwa madeni. Kuna madeni ya watu ambao wao wamekopa sehemu nyingine, wameyahamishia kwako. Wamehamishia kwako haya madeni. Yaani ni kama vile mimi nikope, alafu naenda kwenye ulimwengu wa roho nalibadilisha lile deni na litransfer deni linakuja kwa huyu. Alafu nasema lakini mbona hela nilizokopa ni hizi? Mbona deni linakuwa ni kubwa kuliko kiwango cha fedha ambacho kiko? Sasa hii alifanya mdada mmoja ambaye alienda Pangani. Alikuja field ofisini kwako, na hii ni ofisi kama ofisi ya Rapaza Melikanda. Okay. Kuna jiji, kuna halmashauri, kuna
Ni halmashauri.
Then akaja akafanya hiyo kazi humo ndani field. Alipofanya field akawa anataka kuja kufanya, anataka kuja kuhamia. Mwenzake akamshauri, akamwambia nenda Pangani. Sasa Pangani kulikuwa kuna mwenzake naye yupo field Pangani, akamchukua akaenda kwa mganga wa kienyeji, akampatia dawa. Then ile dawa akaja akaiweka kwenye kiti cha kwako, akaipaka kwa nyuma. Then mgongo ndipo ulipoanza kufunguka hapo. Kwa saizi unalipa madeni ambayo si ya kwako muda unavyozungumza.
Ni kweli.
Unalipa madeni ambayo si ya kwako.
Ni kweli.
Muda unavyozungumza na wewe. Then akatoka hapo, akaenda sehemu moja, Rapeza Palaze. Akaenda sehemu moja, ni kwenye mlima. Okay, ukitoka Dar es Salaam unaenda Pugu, ukitoka Pugu unaenda wapi? Hakuna mtu mwenyeji Dar es Salaam hapa. Kuna eneo moja unaitazama kutokea Kisarawe. Kutokea Kisarawe, watu wote mlipo Kisarawe, naomba unipigie namba kwenye namba inapita kwenye skrini yako. Kuna sehemu moja Kisarawe inaitwa Msasani.
Na Mikocheni ipo Kisarawe. Wangapi mnajua Kisarawe? Hii eneo liko? Lipo Kisarawe. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Akaenda huko kwamba kila mzunguko wako wa fedha unavyopita, mzunguko wako wa fedha unavyopita, wewe ndio upo responsible. Unalipa yale madeni ambayo wewe unaona umeenda kukopa wewe zile fedha, lakini alienda kukopa zile fedha si wewe. Ni yule alienda kufanyaje? Aliyechukua nafsi yako akaingiza ndani, then
Kweli baba. Ana madeni mengi sana.
Nini?
Ana madeni mengi, hali yake ni mbaya. Ni kweli baba ulioyasema.
Ndio nakasema, yani huyo mtu alienda akaichukua nafsi ya huyu dada, ya huyu mama, akaichukua ile nafsi, alipoichukua ile nafsi akamuingizia huyu mama. Kwa hiyo akienda kukopa zile hela, anafikiria anakopa yeye, kumbe ni ile nafsi iliyotumbukizwa ndani mwake ndio inayokopa zile fedha. Then ikishazichukua zile fedha, na hakuna anaweza kumnyima hela huyu.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Akienda kukopa hakuna anaweza kumnyima fedha, hayuko.
Ni kweli baba. Hayo yote unayosema ni kweli kabisa.
Ila kwenye kuzirudisha ndio shida.
Ni kweli.
Umeelewa?
Kweli kabisa.
Na ninaona tarehe 21, something like tarehe 21, tarehe 21 mpaka tarehe 26 ni watu walipanga kumuondoa kazi ofisini.
Kweli sasa hivi pia amepewa barua ya kukaa nyumbani.
Imeandikwa tarehe ngapi?
Tarehe 21 ndio nilipewa barua.
Can I prophesy? Nachotaka nikifanye. Kwanza huyu mwanamke, huyu mdada, sio mwanamke, huyu mdada na mchalanga mapanga ya rohoni yote. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Wengine watachukua mapanga kuwakata wachawi. Sisi tunaipenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kumwaga damu kwa kuchukua mapanga kuwakata wachawi. Lakini tunaye Mungu aliyesema kinywa chako ni upanga ukatao kuwili kuwili. You can use it. Hatuwezi. No, hatuwezi. Na wanaonitazama kwenye TV au sehemu nyingine tumuelewe. Kama wachawi mlistarehe, muda wenu umekwisha. Sisi sasa unaweza kuona wamemvalisha, si wamemvalisha, badilisha mpaka mikono. Sababu wamemuingizia nafsi. Kwa anaenda kukopa nafikiri ni yeye. Ile akishakopa zile fedha, ile nafsi inafanyaje? Inaondoka na baki yeye. Muulize saizi. Hata ukimuuliza saizi hana majibu ya kukujibu. Anahitaji only one touch from above ndio iweze kubadilisha. Na nikikuacha we mama usirudi kazini, maisha yako ndio yameishia hapo.
Saidie baba nirudishwe kazini, hali yangu mbaya sana.
Yaani nikikuacha usirudi mtaani tu ukakaa mtaani utakuwa kichaa. Kwa sababu
Akili yangu imeshavurugika sasa hivi.
Msaidie baba.
Hata akili yangu haiko vizuri.
haipo vizuri akili yako.
Msaidie baba.
Yaani nikikuacha nikasema leo nakudampo sikusaidii, nataka nikwambie utakuwa kichaa. Nataka nikusaidie leo.
Asante baba, naomba nisaidie.
Sawa?
Asante.
Nataka nikusaidie leo.
Sawa baba.
1 2 3. Utasubiri miezi mitatu. Sawa sawa? Utasubiri miezi mitatu kutoka leo.
Mitatu.
Sawa sawa?
Sawa baba.
Na hii miezi mitatu unakaa wapi?
Niko Mweza.
Unakaa Mwezi. Hii miezi mitatu hakikisha humwachi Mungu, kwa sababu baada ya miezi mitatu utakuwa unarudi kazini. Na umeandika barua ya kujitetea?
Bado lakini nilipanga niende nikamuombe tu kwa mdomo yule bosi.
Ukienda kwa utaharibu. Kwa mdomo utakubalika. Kaandike barua. Sasa yes, peleke.
Alafu nipeleke.
Sasa kabla hujapeleka barua ipitishe hapa.
Sawa.
Sasa sawa.
Sawa. Sawa baba.
Ilete nitaiombea na utarudi na bosi wako like mwanamke upo Nani mkuu wa wilaya is like mwanamke mwanaume?
Lakini bosi sasa ni mkurugenzi. Mkuu wa wilaya ni mwanamke, lakini hatudili naye sana.
Ni mwanamke?
Tunadili na mkurugenzi ni mwanaume.
Mkurugenzi Ya nimesema mwanamke.
Ndio amekuwa na mwanamke yupo ni mkuu wa wilaya.
Oda ya kukusimamisha bosi wako ni mkurugenzi, lakini mkuu wa wilaya anajua.
Inawezekana akawa amemwambia.
So inawezekana kamwambia. Na unajua sasa watu wote wamekuwa wanafiki kwako. Wote wamekuwa wanafiki.
Ni kweli watu wengi tu hawanipendi yani. Hata sifahamu sababu.
Namtaka mume wako mlete hapa.
Sawa, sijui kama atakubali. Nitajaribu kumconvince.
Kaa naye. Kaa naye. Mimi mume wako.
Nitamconvince.
Sio kumconvince, ni kwenda kumwambia prophet amekuita. Masuala ya kumconvince hiyo ni inatoka wapi? Kumconvince maana yake Kumconvince ni azifu kama tukijua tunachokifanya.
Sawa, atakuja.
Tunachokifanya tunakijua. Mtu anapenda atakuja, asipopenda hataki. Lakini ninachomuita kwa sababu najua atakuacha.
Baba ataita mwambiaje?
Ninachokijua kwamba anakwenda kukuacha na atakuacha. Na atakuacha kwa sababu kashaacha wanawake wengine nyuma. Ndicho ambacho nakiona. Na nipo nyumbani kwenu. Ninavyozungumza na sasa hivi nipo nyumbani kwenu. Nipo sebuleni kwako ninavyozungumza na wewe sasa hivi. Mungu amenibeba mpaka sebuleni kwako. Mpaka sitting room, mpaka
Atakuwepo nyumbani kwa sababu simu nimezima muda mrefu. Sasa atakuwa piga wala nipate.
Mimi ninavyozungumza nimekwambia nipo nyumbani kwako. Mume wako mimi hata kama nimuone nisimuone, mimi nimekwambia wewe ukamueleze mume wako. Kwa sababu mimi ninachojua hii ndoa imefika mwisho. Na ukifanya masiara na ninachokueleza maana yake kazini utarudi tena milele. Na sasa ndio utakuwa ni mwisho, kwa sababu sioni support ya huyu mwanaume. Sioni. Kabisa, sioni support. Najaribu kuangalia hata hela anazokupatia kwenye mikono hazifiki milioni.
Ni kweli baba.
Ni kweli hana msaada mkubwa.
Nimekuwa na hesabu hela za mume wako anazokupatia, yani tangu amekuoa wewe. Na ziangalie hizo hela hazifiki milioni wala si shilingi ngapi. And so on and so forth. So Mungu akurehemu kwenye hili, akupatie ufahamu mwingine kwenye hicho kitu. Pasak. Stand up. Stand up. Stand up. Hebu pata huduma. Huduma. Samisha.
Toki. Nimegoma. Lazima wewe wangu huyu.
Out! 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 In the name of Jesus. Come! Out! In the name of mighty Jesus. Come! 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 Leave him. Son. Come! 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 Out! Out in the name of Jesus. Come! Come! In the name of Jesus. Out! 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 Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out! Come! Ah! Out!
Up. Stand up. Stand up. Ah. Ah.
Na atasoma mwenyewe. Ataondoka mwenyewe. Yeah. Na naondoka. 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 I'm living at peace. Naondoka. Naondoka.
Free.
Uliyempokea Yesu, imeshangilia, mshukuru Mungu. Maana adui zako watakaposimama kupambana nawe, usiogope, maana una ulinzi kutoka kwa Mungu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu